Tunafahamu lengo la kupata uchambuzi ni kwa ajili ya kutoka kasi kwenye kile ambacho kinakusumbua kwa mchezo husika uliotazama, iwe kiufundi ama kifakti ama kwa namna yoyote ile ambayo unataka kusikia mchambuzi akikupa maneno yake yale ya kimpira. Nazungumza na Rashid Hamisi hapa, mchambuzi kutoka Azam TV. Lengo ni kujua kile kilichojiri hapa ndani. Simba dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kupata ushindi wa magoli mengi matano yakiingia kimiani na alama tatu muhimu wakiziweka kapuni wao. Tuzungumze na Rashid Hamisi. Bwana kaka, vipi?
Bana shwari.
Shwari. Kwanza Argentina ngapi hapo?
Bana Argentina hapa naongoza mbili. Leo inaniuma.
Ah, wewe Ufaransa.
Mimi Ufaransa. Unajua Ufaransa, ngoja nikwambie. Sifa ya Ufaransa. Kwa nini mimi nashangilia Ufaransa? Kwa sababu first 11 ya wachezaji wa Ufaransa, robo tatu ya kikosi kinachoanza asili yake ni Afrika.
Sababu bana, mimi kuhusu Ufaransa umeniacha, lakini ukiniambia mpira duniani najua Lionel Messi. Kwa hamna namna utaniambia niache kumshabikia Messi.
Yes, of course ni the great of the all time. Ni mtu ambaye unapaswa kumheshimu kwa namna yoyote ile. Amefanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa by the way, na funga goli la kwanza zuri, la pili kwenye build up amehusika Di Maria na score goli la pili. So far ni mtu ambaye unamheshimu sana.
Sawa, tuzungumze kuhusu mchezo hapa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Geita Gold dhidi ya Simba.
Yeah.
Matumaini yangu umeutazama mchezo vizuri kama jinsi ambavyo mimi nimeutazama. Leo tumewaona Simba wakiwa bora sana tangia wanacheza mpaka wanajilinda na kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Clatous Chota Chama akiwa kwenye kiwango kikubwa mno. Geita Gold wamekuwa wadhaifu kweli kweli dhidi ya Simba leo. Nataka kufahamu kutoka kwako Rashid. Ubora wa Simba kwenye mchezo wa leo ulikuwa wapi hasa kiwanjani?
Nafikiri kwanza alikuja na game plan nzuri. Walikuwa na game plan. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kadi namna ambavyo unaendelea kucheza kwenye timu kubwa yenye experience kama Simba, unakuwa una lead madhaifu ya mpinzani. Inaweza mkawa hamko bora, lakini wapinzani wakawa katika siku mbaya, mnaweza kuwabiti. Unaelewa? Lakini siku ambapo wapinzani wanakuwa bora na nyinyi mnakuwa bora, tunashuhudia mechi nzuri sana. Ukiangalia Geita leo wamepoteza concentration kwenye maeneo mengi sana. Ukiangalia mtu kama Chama, Chama namna ambavyo anacheza iko down sana. Unaelewa? Na ni mtu ambaye anajaribu kucheza kwenye nafasi. So unaelewa? Lakini ukiwatazama wale Geita, jinsi walivyokuwa wamekuja. Yaani Geita game plan yao walivyokuja haijaenda kuapia kwenye miili ya wachezaji. Lakini walikuja na game plan nzuri wakiamini kwamba wanakuja kutafuta alama tatu ama kama sio alama moja, lakini ni bahati mbaya sana wamefanya makosa ambayo wameadhibiwa immediately kutokana na class ya wachezaji wa Simba. Angalia goli ambalo wanafunga John Bocco. Obvious ni bad setup ya build, ya defense ya Geita, sio? Kwa sababu tayari Shomari alisha receive mpira akakimbia, ana flow, unaelewa? Mtu pekee ambaye alitakiwa kumdhibiti Shomari alikuwa ni Yaya Mbegu, unaelewa? Okay basi, Yaya Mbegu ameshakosea, si ndio? Ameshindwa kwenda kudhibiti ile cross. Kuna watu wanne hapa, unaelewa? Kuna namba 4, namba 6, namba 3, wote tunarudi kwenye nani hapa?
Tuzuie.
Tuzuie, umeelewa? Mpira umepigwa cross. Mtu wa kwanza kucheza cross anatakiwa kuwa ni center back. Unaelewa? Bocco amekimbia, ameruka juu, umeelewa? Tena anaweza kusema ule mpira Bocco ameufiki kidogo sana. Unaelewa? Yaani kaufiki kidogo sana. Kaenda kufunga goli zuri by the way. Kimbinu naweza sema ni goli rahisi kwa sababu hakuna defender yoyote ambaye alishughulika na ule mpira. Kwa hiyo ni makosa ya kiulinzi ambayo yamempelekea Bocco kufunga goli rahisi, si ndio? Wakarudi uwanjani. Walivyorudi uwanjani wakabadilisha utaratibu wa kucheza. Sio, unaelewa? Nation akawa unamuona sasa Nation anakuja nyuma zaidi, alafu Yusuf Kagoma akasogea. Lengo ni kujaribu kutaka kuflow kumfanya Daniel Lyanga aendelee kustick kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa hapo ndipo unakuja kuona uwezo wa wachezaji wadogo na wachezaji wakubwa, unaelewa? Wakati unafanya tactical switch ndani ya mchezo unaendelea, Lyanga akaenda pembeni, ambapo kimsingi ukiangalia mabeki wa pembeni wale wa Simba na Yanga, Shomari pamoja na Zimbwe, Walikuwa much better kwa sababu kwenye eneo la kiungo Mzamiru pamoja na Kanuti walikuwa wako too solid. Unaelewa? Walikuwa wakijaribu kunyang'anya, transition yake inakuwa iko too fast. Na ndio maana unaweza kumuona wakinyang'anya, unamuona Zimbwe kashafika juu, kanyang'anya unamuona Shomari kafika juu. Kitu ambacho wao kwa utaratibu waliokuja nao hakupaswa mmoja kwenda juu. Unaelewa? Yaani Simba wakati wananyang'anya, Zimbwe alitakiwa kukutana na mtu kabla ya kuflow, ili akinyang'anywa ule mpira upigwe kwenye eneo ambalo anatoka, maanake usingemuona Zimbwe, usingemuona Shomari ana flow. Sasa walichojaribu kuja kufanya, wanarudi kwenye mpango huo, umeelewa? Lianga anaenda pembeni, lakini wakinyang'anya ule mpira umuoni huyo Lianga akija kuwa mtu wa kwanza kuja kudhibiti spidi za Zimbwe, si unaelewa? Umuoni Yusuf Kagoma akija kudhibiti njia ya Shomari Kapombe. Kwa unakuta wale wana flow kadri na mama ambavyo wanakwenda, si ndio? Wao wanavyokuja katikati, maanake unategemea nini zaidi? Unachotegemea ni kuamini sasa ukubwa wa uwezo wa benchi la Geita, kuwaambia tunachokwenda kukifanya, tunachotakiwa kukifanya tukiwa nyuma ya mpira, unaelewa, na tunaponyang'anya mpira tuweje, si unaelewa? Ukomavu sasa wa Sako pamoja na Chama ndio ulikuwa unaenda kwa frustrate, kwa sababu Chama akipata mpira, kama unavyojua, Chama sio mtu ambaye anakimbia sana na mpira, ni mtu ambaye akireceive anatazama, anakupa konga, unaelewa? Sako anakimbia, yani Sako ni mtu ambaye anakimbia, anakimbia tu ovyo, unajua? Yani kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Kwa hiyo namna kudhibiti mchezaji wa namna hiyo, unatakiwa kuwa na mtu ambaye akili yake imetulia, kwa sababu Sako akikimbia, akimbii straight to the goal, anakimbia sideway, unaelewa? Akikimbia sideways kakuleshia majukumu, acha aende, afu je mrudi.
Sawa.
Kwa hiyo akikimbia, wale wanachokuwa wanafanya walikuwa wanamfuata Sako. Akimfuata Sako, ule mpira ukiletwa katikati, unamuona Mzamiru, unamuona Chama, wanakuwa kwenye eneo rahisi. Na ndio maana hata goli ambalo kafunga Chama it's very simple, yani ilikuwa ni goli la makosa ya ovyo. Kwa sababu ule mpira ulivyopotezwa, angalia alichokifanya Mzamiru. Mimi for the first time namuona Mzamiru anatoa pasi ile. Wewe ushakumuona Mzamiru anatoa pasi ile? Eh? Mimi for the first time, yani for the first time toka nimeanza kumuona Mzamiru, namuona kwa mara yangu ya kwanza namuona hapa anatoa pasi ile.
Nikuulize wewe ushakuona?
Yaani maana yake ni nini? Tayari washakuwa overconfidence, yani wanachokifanya hata akikosea anajua mpira utarudi tena na atatengeneza tena. Si unaelewa? Kwa hiyo wale wamevurugika, yani wao wamevurugika wenyewe.
Sawa. Rashid, tukiri 100% Minziro leo amezidiwa kila kitu.
Saka kafungwa goli nyingi sana, huwezi kusema kafanikiwa, yani completely kafeli. Goli 5 ni nyingi sana, na of course nafikiri ndo goli ambazo kafungwa goli nyingi sana, umeona, ambazo huwezi kusema Minziro amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mimi bado na kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, amefanya makosa, ameadhibiwa, na bahati nzuri siamini kama anaweza kuja kujilaumu. Kafungwa dhidi ya timu kubwa. Uwezo wa kufikiri wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba ni tofauti sana na Geita Gold. Wamekuwa wamefungwa kwenye mfumo ambao waliamini ni bora. Siku zote nakwambia Gata Hussein, ukiwa na mpango kazi mzuri, wachezaji wakakuofa sanaa nzuri kiwanjani, hiyo mechi itakuwa nzuri tu. Lakini ukawa na mpango kazi mzuri, wachezaji wakaamka kimandazi, hiyo mechi utapoteza, kwa sababu mwalimu utatumia muda mwingi kuongea, lakini wachezaji hawako active.
Utakuwa unapika chai na wale mandazi unakunywa asubuhi.
Unaelewa? Yaani ndio alichokuwa anakifanya Minziro, kwa sababu Minziro muda wote anawakumbusha turudi, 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 unaelewa?
Unapika chai hapo.
Lakini angalia Mgunda alikuwa atumii nguvu kubwa, na nilimwambia James, nikamwambia mechi hii ilivyo, akipata nafasi Kibu anawafunga hawa.
Na kafunga.
Unaelewa?
Ndio.
Nikamwambia ni Kibu akipata nafasi anawafunga. Kwa sababu Kibu ukiacha matumizi yake ya nguvu, ni mtu ambaye anakimbia kwenye goli.
Sawa.
Unaelewa? Lakini end of the day ni matokeo ambayo unaweza ukasema yame destroy psychology ya wachezaji wa Geita Gold. Wana mechi dhidi ya Azam inayofuata, haiwezi kuwa mechi rahisi. Azam this time wako serious, ni serious contender.
Na wamepambana mechi ya Kagera, wamepata sare na wanaamini sasa wanatakiwa kupata matokeo dhidi ya Geita Gold. Nakumbuka mechi iliyopita ilikuwa imalizika 2-2 dhidi ya Geita kule Nyankungu. Hii ni mechi ambayo Minziro anatakiwa kurudi kwenye draw board na kuangalia ni namna gani anaenda kudhibiti tena title contenders mwingine, kwa sababu ni mechi ngumu kusema kweli. Azam akipoteza inawezekana matumaini yake ya kuwa bingwa yakafifia. Kwa unaona kuna demand ya kiasi gani ya Azam kwenda kuwafunga Geita.
Sawa, Rashid, nikushukuru na nimeshiba.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.